Mwambie wetu. Mimi nimeshakufa.
Rebeca hajafariki.
Rebeca ni dada yangu.
Unasema?
Baba. Vipi? Nesi! Dokta! Nesi!
Bwana, ameshakutoa kumbe.
Uko busy mwenyewe na vidudu vyako. Bwana vipi? Kesho ndo naenda town.
Ah, alafu sasa nilisahau kukwambia. Inabidi mimi kesho niende mjini nikachukue dawa.
Kwa yule jamaa wa kuku amesemaje?
Nani mtaalamu yule?
Maana nimeona hapa mmekuja mko mnongo, sijafuatilia.
Ah. Jamaa anajua. Anajua sana hii kazi yake. Sasa ameniambia hivi, siwezi nikapata faida kwa ufugaji wa aina hii. Kama ulimuona jana tuliposimama tumeongea sana. Alikuwa ananipa plani za kuongeza mabanda, unajua.
Nimeona muda sana.
Akaniambia kwa ufugaji wa aina hii siwezi nikapata faida. Ambaye natakiwa niwafuge kisasa nini? Jenge banda tu. Nini? Ah,
Bana, hii nini rafiki yangu?
wewe utakuwa utitiri.
Sasa kuku namna hii wangu unapataje faida namna hii?
Bwana. Wewe acha. Angalia wasikutambale kwenye.
Wewe sasa kwa hiyo maana kesho ndo unaenda.
Mimi kesho bro ni pale. Achukue dawa kwa sababu anasema hivi watakuwa wanatoka hata ukiwatibu wanatoka wanachukua mtaani mgonjwa mwingine anakuja nao ndani. Kama umemwona yule wa jana alivyokuwa anasinzia sinzia na akanywa dawa.
Na yule mwanangu anakuambia tumchinje, atapozi.
Ah, bro wewe rezo yako na roho nyepesi sana. Na mimi nataka tupate faida hata kidogo. Mimi nakwambia. Kama kuku akisinzia kidogo na kuchinja.
Ah, kazi na dawa. Sasa unafuga mikuku yote hii.
Ah. Hamna bwana.
Haya, poa bana.
Fresh. Kwa hiyo tunaangusha nini jioni?
Si wewe unasinzia mchinje?
Ah, bwana acha masiara bro bwana. Sasa unataka kunifagilia kuku zangu.
Kwa unataka ukuku afa?
Ah, mwache wewe. Huyu kuku naenda kumchukulia dawa na atasimama, mimi nakwambia. Mamangu tuko hapa.
Tupinge.
Atasimama huyu kuku.
Nakunya mimi mpaka Mwanza.
Da, poa, basi mimi nitaangusha ndondo kama vipi?
Ah, ndoto tutakula mwenyewe. Mimi naenda dukani hapa.
Ah, poa.
Hakikisha unamcheki pressure, pia unampatia hizi dawa ambazo nimeziandika hapa. Lakini kitu cha msingi pia hakikisha kwamba unarudisha drip. Na hii hapa niletee pale maabara kwa uchunguzi zaidi.
Mama, haiwezekani. Kwa kweli mimi sikubaliana hata kidogo. Haiwezekani, yani wamempiga risasi, sawa? Alafu bado namfuata kwa hospitali kuja kumuua kwa nini?
Kambona, ina maana wewe uiamini serikali, uiamini polisi?
No, sio kuamini. Afadhali Mbaga umekuja. Nisikize vizuri bwana. Mimi ninachokifanya sasa hivi ni bora nichukue action mwenyewe. Haiwezekani binti yangu aje afie hapo hospitali. Wamempiga risasi, hawatoshi, wanakuja kutaka kumuua hapa kwa sababu gani? Sasa uamuzi wangu mimi nataka kukifanya, na wapigie walinzi wangu waje walinde hapa.
Hebu tusifikie huko.
No. Sio kutokufikia huko. Inaniuma Mbaga. Mbaga, sikiliza, tunampoteza mtoto. Usipokuwa makini tunampoteza. Kumbuka ni mpwa wako huyo.
Najua.
Unanielewa vizuri bwana?
Najua.
Ni mpwa wako, tutampoteza.
Sikiliza, tusifikie huko. Mimi nilikuwa nafikiri kitu cha msingi, tutoe taarifa polisi.
Kwa sababu polisi wanaendelea na uchunguzi wa tukio zima la Rebeca kupigwa risasi, wataunganisha na hili.
Ndio neno nilomwambia, lakini shemeji yako kang'ang'ania mzee Kambona.
No. Swala polisi kuchunguza, watachunguza. Sawa, lakini mimi la walinzi wangu lazima waje walinde hapa.
Haina sababu, hatutuachie polisi wafanye kazi zao.
Tunampoteza mtoto Mbaga.
Sikiliza kwanza.
Mimi najua.
Kwani hapa si hospitali si wana uongozi wao jamani?
Baby, mimi nakuuliza sasa wapi? Hapa.
Minya katika mgongo, kwenye bega.
Mimi ndo nakuuliza.
Huku. Hapa.
Oh! Ah, bana. Basi.
Sorry.
Au nikachukua maji moto.
No.
Unafikiriaje lakini?
Nahitaji backup. Oh, sorry. Yes, boss. Nilikuwa mbona kutaka kupigia hapa.
Hujanipa mrejesho wa safari yako.
Nipo da.
Kwa nini?
Rebeca iko kwenye hatari kubwa sana boss.
Okay, hebu tuonane baada ya robo saa. Nitakujulisha wapi nilipo.
Utaniwia radhi boss kwa sababu sipo vizuri, nimeumia, nitashindwa kutoka leo.
Baby, kwa nini uambie kama upo?
Amenipigia, ametambua kwamba mimi nipo hapa mjini. Haina jinsi.
Okay, come on.
Hello? What? Rebeca? Where's my daughter?
Mimi mwenyewe sijui.
What? Hujui?
Oh, shit.
No.
Subiri, subiri, subiri. Basi ngoja naongea naye.
Oh shit.
Alice. Naomba maelezo yaliyonyooka. Kitu gani kimetokea? Maana wewe ndio nimekuacha na mgonjwa ukiwa unamwekea drip.
Vile nilipomaliza kumpima BP, nikawa nimefuata zile dawa ulizoniandikia. Natoka kule nafika hapa, sikumkuta, nimekuta vitu vyote vimemwagika viko vuru vuru. Nimetafuta kila sehemu hadi kule nje sijamuona.
Una uhakika?
Kabisa, ndio maana nikaja kutoa taarifa. Mpaka mimi hata sielewi.
Mbaga. Mbaga. I told you. Nilikwambia. Nilikwambia Mbaga.
Sikiliza basi.
No, hakuna cha kusikiliza.
Haina sababu ya kuanza kupigizana kelele. Cha msingi tuangalie jinsi ya kushirikiana tutafute.
Mbaga, binti yangu. Binti yangu Mbaga, binti yangu Mbaga. Nilikwambia mapema sana. Nikasema mimi bora nilete walinzi wangu walinde mwanangu. Nilikuwa na uwezo wa kulinda mimi hospitali nzima hii.
Najua. Lakini sikiliza, sio wakati wa kulaumiana.
So what?
Tuangalie kitu gani cha kufanya.
No, sio kama sio wakati wa kulaumiana. Mbaga, binti yangu. Binti yangu Mbaga.
Tulia basi, tulia.
Nasema hivi.
Haitosaidia sasa, lazima tuangalie jinsi gani ya kufanya.
Nisikize vizuri Mbaga. Nasema hivi, hii ni vita. Mbaga, I told you, hii ni vita. Nasema hii ni vita. Nitahakikisha kila mmoja sitazama usoni. Siangalii mtu usoni kidogo.
Najua, tulia, tuangalie jinsi gani kwanza kushirikiana.
Nasema hivi, siangalii mtu usoni. Nitadili na kila mmoja anahusika na hili. Nitadili na kila mmoja, na kila mmoja. Binti, nadili na kila mmoja.
Tulia basi.
This is a war. Ni vita. Mama yangu sasa hapa. Nimetangaza vita. It's a war. This is a war.
Nyamaza tumwachie.
Niache hapa, niache.
Sasa ukizidi kulia mama. Nisikilize nikwambie, hii ishatokea. Sasa utakulia tasaidia nini? Ngoja tusubirie tu wanachoenda kukifuatilia.
Unaliona dogo hili?
Mkubwa kweli mama, lakini sasa tunafanyaje?
Baba. Baba, nilikuwa na kutaarifu kwamba leo nimeamua nirudi nyumbani kwangu.
Eh? Unasema?
Baba, natambua jitihada zote unazofanya juu yangu, lakini naomba hivyo vyote viendelee wakati nikiwa tayari nyumbani kwangu.
Lakini nini? Kelele. Sasa kuna faida gani ya mimi kuendelea kufuatilia hatua nazochukua? Eh? Wakati wote utaenda kuishi huko huko ulikochukua ujauzito bila kufuata utaratibu.
Baba, kwani kuna taratibu gani
Kelele, nasema kelele.
za kupata ujauzito baba? Nimeshafanya kosa moja na lisigharimu maisha yangu yote.
Nakwambia kelele. Aha. Nimekuelewa. Nenda ukafanye maisha yako. Lakini kaa ukijua kwamba hujatoka ghetto. Umetoka kwenye familia ya wazazi wenye maadili.
Sasa badala ya kushauriana wewe unaanza kulaumu.
Unajua kila kitu kimeharibika. Iliyobaki ni hiyo biashara ya vinywaji. Biashara ya vinywaji yenyewe nayo uko shakala bagala, mmeiharibu na harusi yako. Kwa hiyo hapa hata cha kufanya yani sijui.
Nilichokuwa nafikiria ni kwamba tuondoe wafanyakazi wote pale, alafu mimi na Monica tukafanye kazi pale bure kabisa. Monica atasimama kama muuzaji, mimi nitaenda kutafuta wateja. Unaelewa mzee? Kwa hapo kutakuwa kuna pesa ambayo inatoka. Kwa hiyo kutokana na hiyo, baada ya muda mfupi tu tutarudi katika hali yetu ya mwanzo kibiashara. Na baada ya hapo tutaanza kulipwa kama wafanyakazi.
Yaani Mike wewe. Sasa mimi nitafanyaje kazi bure jamani?
Eh?
Unalipa kula na kulala hapa? Kama unataka kulipa mshahara, ujitegemee. Uende huko ukirudi ulale tu, na nitakupa miezi 3 uhame hapa nyumbani kwangu. Usitaki kuniletea upumbavu wako.
Mama. Lakini kila mtu jamani, si yuko huru kutoa mawazo yake au?
Welcome boss.
Ni wapumbavu gani hawa?
Siwajui.
Wajui. It means wako zaidi ya mmoja, sivyo?
Ah, no, alikuwa ni mmoja. Ila alikuwa na backup ya watatu ambao walikuwa ni hatari zaidi. Aliweza kumdhibiti, lakini baadaye wakaja wenzake wakamgomboa.
Okay. Nakuachia.
Sikiza Mike. Nimependa sana wazo lako. Napenda sana wazo lako. Ila nafikiri tofauti yake tu pale, tusimuondoe mtu mwenye uzoefu kwenye upande wa mauzo. Tumwache yule yule aliyekuwa anauza zamani kuliko kumweka huyu asiye na uzoefu akaja kutupa hasara. Lakini otherwise wazo wako mimi naliunga mkono 100%.
Sawa.
Na kwa vile mwenyewe umesema kwamba utafanya hii kazi kwa kujitolea, mimi nimependa sana. Lakini wewe utakuwa unalipwa sasa kwa commission kutokana na idadi ya mauzo ambayo utakuwa unafanya.
Alafu wewe kuanzia sasa utakuwa unafanya kazi za humu ndani. Hatutahitaji tena kuleta mdada wa kazi.
Mama.
Basi mimi bora nikafanye tu kazi kwa kweli.
Tumeshafunga mjadala. Ambaye anaona hawezi, ruksa kwenda kujitegemea, manake tayari mmeshakuwa watu wazima. Kwa hiyo sasa swala la kujitegemea wala sio tatizo tena.
Sawa.
Safari njema.
Tosi.
Umenijuaje Baria?
Wewe peke yako unakuja hapa kwa kunyata. Una shida gani?
Kuna dogo moja namtafuta. Mrefu hivi, mpana, alafu na rasta.
Mmepigana?
Yeah.
Siri gani anapigana?
Ni mzoefu sana wa ngumi, ila mateke anadonyoa donyoa tu kiaina.
Huyo atakuwa Kabila.
So namfuataje?
Niachie mimi kazi.
Lakini
Karibu.
asante.
Mbona unaangalia angalia?
Hivi Cleopatra, hii nyumba unaimudu vipi?
Jamani mama, sina mudu kama nyumba zingine za watu wanavyo manage.
Hiyo pesa ya kulipia hapo umeipata wapi?
Oh mama, unajua kabisa mimi na baba mtoto wangu ananisupport, ndio maana I can. Relax mama, nitaiweza. Nimeipenda.
Ah, lazima nifahamu kwa sababu wewe bado ni binti. Uzazi sio sababu. Lazima nifahamu kila kitu unachokifanya. Mimi ni mzazi wako, rafiki yako, usinifiche chochote. Mshauri wako pia. Unielewa? Kwa lazima nitake nijue kwamba unaishi vipi. Maisha yako yanaendeshwaje?
Kabila, nimefurahi kukukuta.
Baby, nenda ndani mara moja, kuna maongezi ya kibiashara.
Hapana. Mimi na wewe naomba to go nje. Mwache abaki. Let's go. Karibu. Kitu gani unaficha? Mbona unaficha?
Sikuwahi kufikiria kwamba naweza nikapakwa mke.
Isabella, unajua jinsi gani mimi na wewe tunapendana. Tumezoeana kimapenzi Isabella.
Zile picha ni kweli Rebeca alipiga zile picha?
Cha kwanza zile picha si za kweli.
Naomba radhi kwa sababu nimemkosea Rebeca.
Rebeca hapaswi kushikwa hata unywele wake au moyo wake. Endapo ikitokea akipata tatizo la aina yoyote, utakuja kuombeleza kifo cha mwanao Akrashi.